Na mtazamaji wa TBConline, ni miaka 60 ya uwepo wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Tuko hapa kuzungumza na viongozi pamoja na wanafunzi wa chuo hiki kufahamu ni yapi walionayo wanapoadhimisha miaka 60 ya uwepo wa chuo hiki hapa nchini Tanzania. Mimi ni Emmanuel Samuel, ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Naitwa Dr. Enika Richard, ni rasi katika ndaki ya tiba hapa Muhimbili. Katika miaka hii 60 ya chuo tunafurahi kwamba tumeweza kuwa na programu nyingi za ubobezi, programu 20, na hizi programu zinafundisha new technology katika upasuaji. Mfano mmojawapo ni upasuaji wa matundu madogo na programu nyingine nyingi kama speech and language kwa degree ya kwanza na zile ambazo zitagusa wananchi kwa ujumla.
Mtazamaji wa TBConline, kitengo cha dharura katika hospitali ya Muhimbili ni moja ya vitengo muhimu vinavyosaidia wananchi kupata huduma stahiki zinazohitajika wakati wa dharura. Na nimefanya mazungumzo na mmoja wa wataalam katika kitengo cha huduma za dharura ama Emergency Medicine Department, naye atajitambulisha kwa majina aweze kutuambia katika miaka 60 ya chuo hiki nini ambacho wanaweza kujivunia kama kitengo.
Kwa majina naitwa Dr. Saidi Kilindimo, ni mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Ndugu mtazamaji, karibu kwenye banda letu la idara ya Emergency Medicine. Idara yetu katika miaka 60 ya umri wa chuo yenyewe ina miaka 13. Kwa muda wa miaka 13 ndo mpaka kufikia leo ndo idara ambayo inatoa mafunzo ya madaktari bingwa ya emergency medicine katika Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili, na ni chuo pekee ambacho kinatoa ya mafunzo ya madaktari bingwa wa dharura katika nchi hii, lakini pia hata katika Afrika Mashariki na Kati. Mpaka kufikia leo tumewafundisha madaktari zaidi ya 90 wamekuwa mabingwa na mabobezi katika idara ya emergency medicine, na wanaendelea kuhudumia wananchi katika mikoa mbalimbali na katika hospitali zetu za kanda, za mikoa na wilaya katika nchi yetu. Kwa idara yetu tunatoa mafunzo mbalimbali. Tunafundisha katika ngazi ya ubingwa, lakini pia hata waliopo makazini tunatoa short courses kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kuhudumia wagonjwa wa dharura wanapotokea katika taasisi zetu.
Naitwa Dr. Mboka Jacob, mimi ni radiologist na pia ni mkuu wa idara ya radiology hapa Muhimbili Chuo Kikuu. Pia mimi nilisoma hapa kwa ni tunda la MUHAS. Na nilikuja hapa nikitokea Mbeya huko Loleza mwaka 99. Nikawa nimejoin program ya Doctor of Medicine. Na kwa kipindi hicho mwaka 99 ilikuwa ni MUHAS ambayo sio ambao unaiona hivi sasa. Kulikuwa na program chache zaidi na watu tulikuwa wachache zaidi. Intake ya wanafunzi ilikuwa chache.
Dokta, ukiwa tunda la hapa Muhimbili, ni yapi ambao unajivunia katika miaka hii 60 ambayo ya umahiri wa Chuo Kikuu cha Muhimbili MUHAS?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kitu ambacho najivunia ninaposema kwamba MUHAS imekuwa kwa upande wa research. Tumekuwa tumeendelea kufanya more advanced research ambazo matokeo yake yanasaidia katika ugunduzi wa madawa na ugunduzi wa njia mbalimbali katika nyanja za matibabu. Kitu cha pili ambacho MUHAS inaweza najivunia ni upande wa kuweza kutoka kwenye stage moja, tulikuwa tumeishia kwenye Masters of Medicine. Lakini sasa MUHAS inatoa super specialities ambazo miaka hiyo ya nyuma ilikuwa mpaka mtu aende kusoma nchi za nje. Sasa hizi tunapasua ubongo hapa hapa Tanzania, tunapasua uti wa mgongo kwa wataalamu waliosoma hapa, na hiyo ni matunda ya MUHAS. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo tunajivunia MUHAS kwa sababu tunachangia katika kuadvance huduma za afya hapa Tanzania.
Na nimezungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma katika chuo hiki, wana mengi ya kuzungumza katika kuadhimisha miaka hii 60 ya chuo hiki kuwapo hapa Tanzania.
Kwa majina yangu naitwa Dr. Andrew Jackson, ni daktari bingwa wa upasuaji na ni mwanafunzi katika idara ya upasuaji. Kitu mojawapo ambacho tuko nacho ni hii moduli ya upasuaji kwa njia ya matundu. Kwa tunawafundisha wanafunzi wetu kuanzia namna gani ya kuingia tumbo kupitia tundu dogo, namna gani ya kuweza kuweka hewa ndani ya tumbo ili uone kama ambavyo ungeweza kuona kwa namna ya kupasua, namna gani ya kushona Tumboni, namna gani ya kushika viungo ndani ya tumbo la binadamu kupitia matundu, hatimaye kukamilisha operation na kuweza kushona huko huko ndani na kuja kubaki mgonjwa wako unamwacha akiwa salama, akiwa hana mshono mkubwa, akiwa tu na kaalama kana kwamba amejichana kidogo. Tunashukuru serikali ya Muungano na tunamshukuru sana Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji ambao umeweka. Sasa hivi karibia hospitali zote kubwa za rufaa ikiwemo hospitali ya taifa ya Muhimbili ina mashine za upasuaji huu mdogo wa njia ya matundu. Kuna mashine kubwa operation katika theater za watu wazima na kuna mashine kubwa ya upasuaji wa matundu kwenye operation za matundu. Hospitali zingine zikiwepo hospitali za rufaa ya Mbeya ina mashine hizo, hospitali ya Bugando ina mashine hizo. Kwa ukishaona hivyo, maana yake tunaelekea serikali inatuonyesha mwanga namna gani wana dhamira ya kuendeleza afya na kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ambazo wengi walikuwa wanaziendea nchi za nje wakikwepa kufanyiwa operation hizi kubwa ambazo zingeweza kufanyika kwa njia ya kufunguliwa matumbo.
Kwamba kwa kweli tumefanikiwa pakubwa mpaka sasa hivi, kwani hivi tunavyoongea tayari tumeshawafanyia training watu, I mean madaktari zaidi ya 47 na 30 kati yao wameshapata ufaulu mzuri ambapo wanaweza kwenda wakahudumu, na tunategemea kuongeza wengine kama 50 katika bachi hii inayokuja ambao tutawafanyia training hapa hapa Chuo Kikuu cha Muhimbili, ambapo tunategemea madaktari wengi watapata uzoefu kupitia hii programu ambayo imeanzishwa katika chuo chetu hiki cha Muhimbili.
Na hapa nipo katika moja ya banda la madaktari wa usingizi.
Kwa majina naitwa Salehe Mrutu, ni daktari bingwa wa dawa usingizi tiba na ganzi. Niko Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi MUHAS. Kitu kikubwa ambacho tunajivunia sisi kama idara ya usingizi na ganzi hapa MUHAS ni ubadilishwaji wa jinsi ya kufundisha watoa huduma wa dawa usingizi na ganzi. Ukiangalia miaka iliyopita zamani, ufundishaji sasa hivi umekuwa wa hali ya juu sasa hivi. MUHAS tumeleta teknolojia ya medical simulation ambayo ndo kama hivi unavyoona katika booth yetu tuna midoli mbalimbali ambayo tunaweza kuwafundisha wanafunzi wetu jinsi ya kutoa huduma sahihi kwa watu wanaohitaji huduma ya dawa, usingizi na ganzi. Kama unavyoona hapa, huyu ni mdoli ambaye yuko amekuwa connected kwenye mashine ya kupumulia. Kwa hiyo tumemuintubate mgonjwa, mgonjwa anapumua yeye mwenyewe na yuko connected kwenye mashine. Lakini pia tunaweza tukamonitor pia vital. Yote hii ni teknolojia ambayo zamani ilikuwa haipo. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukatengeneza scenario nyingi kwa kutumia huyu mdoli na watu wakaweza kutoa huduma sahihi kwa wagonjwa.
Mi naitwa Profesa Agricola Joakim, natokea ndaki ya tiba MUHAS. Kwa miaka hii 60 kwa kweli tunajivunia chuo chetu kuanzisha programu mpya ambayo inaitwa Biomedical Engineering. Hii ni programu mpya kabisa na ni programu ya pekee Tanzania. Programu hii inatoa wataalamu ambao wanahusika sana na kufanya matengenezo ya vifaa vya mahospitalini pamoja na maabara. Na programu hii ni programu ya miaka 4 na kwa mwaka huu ndo itatoa wahitimu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kujivunia sana kwa chuo kuweza kutupatia wataalamu ambao watasaidia sana kuhakikisha vifaa vyetu vya mahospitalini na maabara viko katika hali nzuri.
As we celebrate 60 years of existence of MUHAS University, what's your comment?
First of all, I'm happy to be among few students studying in MUHAS, one of the best universities in Africa and the world in general. There's a lot of things that the government has done from 1963 till now. There's a lot of improvements, a lot of changes. And as students, we have witnessed that there's a very good studying environment and many, much, many, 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 many improvements.
Thank you so much. Hayo ni kwa uchache tu kati ya yale ambayo tumekuletea kutoka hapa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Jina langu ni Emmanuel Samuel na kusihi tuendelea kutembelea kurasa zetu za TBConline ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBConline.